Mimi ni mchungaji Canon Michael Gilaisi, mkuu wa idara ya uinjilisti katika dinari ya Babati, ambaye sehemu hii ya parishi ya Marish, mtaa wa Gwandawe, ni sehemu ya utumishi wetu. Leo tulikuwa na huduma kubwa ya shukrani ya mchungaji Elisha Pareso na kumbatiza mtoto. Alikuwa na mpango wa kubatiza mtoto, na baadaye wengine kwa furaha walijitokeza watu, watoto wengine na watu wazima wawili, na baba askofu akawabatiza. Tumekuwa na ibada yenye furaha sana, ibada yenye baraka sana, ibada ambayo watu wengi sana, japo kweli ilichukua muda mrefu sana, lakini watu walivumilia, watu walifuatilia ibada, watu waliimba. Tulikuwa na kwaya 9 na waliimba sana kwa furaha na kwa ufanisi kwa kiwango kikubwa sana, lakini wakiimba nyimbo za kusimulia ukuaji wa kanisa, nyimbo inayosimulia namna ambayo maono ya baba askofu nayetekelezwa ilivyopokelewa na kwaya ziliimba pia namna ambayo wachungaji pia mchungaji Pareso alipata changamoto ya afya, lakini pia baba askofu akamsaidia kwenye matibabu, na kwaya na kanisa litambua hilo na wakamshukuru sana Mungu na baba askofu pia. Kwa hiyo katika siku ya leo ya Jumapili hii tulikuwa na baraka sana, ibada yenye mafanikio, ibada yenye baraka. Baba askofu kafundisha habari za Tomaso, habari ya baada ya kufuka Yesu Kristo, wanafunzi walipomwona Yesu na watu wengine, lakini Tomaso alisema sitasadiki mpaka nimegusa vidonda, nimeingiza vidole vyangu kwenye ile majeraha na kwenye ubavu, bila kugusa hivyo sitasadiki. Baba askofu akasema hakuwa na adabu. Wewe fikiri kidonda ambaye sasa unataka hata kuingiza kidole kwenye kidonda ili kujiaminisha. Akasema Yesu akasema waheri wale ambao wanaamini bila kuona. Na kwa hiyo baba askofu akasisitiza kwamba ni vizuri kuamini kwa kusikia, kwa kuelekezwa, kwa kuhubiriwa, badala ya kuona miujiza ambayo unaweza kuona kwa macho. Kwa hiyo tumekuwa na ibada yenye baraka, ibada yenye mafundisho makubwa, nyimbo zenye kubariki, lakini utumishi, tulikuwa na utumishi ya matoleo mbalimbali pamoja na matoleo ya sadaka ya agano. Huko Mbulu tunaita sadaka ya maagano, huko Marish tunaita sadaka ya kota, lakini sadaka ya agano ya kutoa sehemu ya mali, sehemu ya sadaka kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya kuendesha utumishi, huduma katika diocese, ambayo sadaka hii inaenda kwenye ofisi ya diocese. Baba Askofu anatumia kwa ajili ya kufungua makanisa, ujenzi wa makanisa na kusupport wale ambao wanatumika katika maeneo mbalimbali ambayo injili haijafikia, kama Loliondo, kama kule maeneo Masaini, kule Ngorongoro na maeneo mengine ambayo injili inaenda, makanisa mapya yanafunguliwa, makanisa mengi mengi sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Bwana siku ya leo.
Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Elisha Pareso, mchungaji kiongozi wa parish wa Marish. Hapa Marish, na namshukuru Mungu leo siku ya leo nafanya ibada yangu ya shukrani, kwani Mungu amenisaidia sana. Mwaka jana, mwaka huu nilikuwa Muhimbili kufanyiwa tena operation wakati mdomo ulikataa kupanuka, lakini nikasema Mungu nisaidie. Nikaenda Muhimbili nikafanyiwa tena operation ya kupanua mdomo. Leo natoa hata ulimi, ninakula, ninashiba. Ndio maana leo namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii kwamba Baba Askofu amekuja kushukurisha kwa ajili ya jambo hili. Kweli namshukuru Mungu sana siku ya leo. Ni siku ya baraka, ni siku ya tofauti. Na wakati Baba Askofu kiweka mkono wake kila mara anakuwa pamoja na mimi. Ndio maana sichoki kufanya huduma hii ya Mungu. Kwa hiyo kitu cha pili namshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto. Mungu pia akanibariki, mama akapata mtoto, na tulikuwa ni baraka ya pekee. Yaani kupata mtoto ikawa baraka tofauti, ikawa shukrani, ikawa pamoja ya mtoto na mama. Ilikuwa ni baraka ya pekee. Leo ni baraka kuu kabisa kwamba leo ni baraka ya mtoto na mimi pia tumeunganika pamoja kwa ajili ya jambo hilo. Mtoto wa kiume, nimepata mtoto wa kiume. Mungu ni mwema sana na namshukuru Mungu sana kwa tendo hili la baraka kwa ajili ya familia yangu pia. Nikaamua kwamba mtoto wangu pia abatizwe. Kupitia ubatizo mtoto wangu na wengine tukawabatiza pia kwa ajili ya jambo hilo. Ilikuwa ni shukrani ya pekee. Mungu namshukuru sana kwa hilo. DMK namshukuru Baba Askofu sana kwa ajili ya kujitoa kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Hasa mimi amejitoa hela nyingi sana kwa ajili yangu.
Na DMK wachungaji wajitahidi kumtumikia Mungu ili kwamba kweli hata baba askofu moyo wake aguswe. Huduma hii ina baraka, huduma hii inaonekana mkono wa Mungu. Tayari dayosisi imeweka mkono juu yangu na baba askofu yuko nyuma yangu, na kweli nasema baba askofu aendelee kwa moyo huu na kwa wachungaji wengine pia aweke mkono wake, iwe baraka ya ajabu. Tunapata moyo kwa huduma hii nzuri sana. Wanasema unifanye tu mazoezi sasa, kwa sababu nilikuwa sitoi ulimi sana, toa ulimi. Yaani nilikuwa naambia endelea kufanya mazoezi. Wakaweka kitu hapa ili kwamba nifanye mazoezi, ili niendelee kwenda kliniki Muhimbili ili kwamba nifanyie checking tu ya zaidi. Operation mara ya tatu. Muhimbili ilifanyika nani, KCMC ilikuwa mara mbili, Muhimbili ikawa mara moja. Kwa hiyo ni mara tatu. Kwa kweli namshukuru Mungu, na niliogopa mara kwanza, niliogopa Muhimbili, nikasema sasa hapa nitakufa. Mara ya tatu. Lakini Mungu ni wa ajabu sana. Nimetiwa moyo tena madaktari na maombi ya watu wa Mungu waliponiombea, kweli Mungu alikuwa ajabu. Nilitoka kule nilijisikia furaha sana.